Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Ya ndiyo, mimi kwa majina naitwa Anita. Ya na nijisikia sana shauku leo kuja kutoa neno. Na bila kukawia tutakwenda kuzungumzia heshima ulio nayo wewe ambao unamwamini Kristo, au heshima ulio nayo wewe ambaye unaye mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ulio nayo mtu wa Mungu, au heshima ulio nayo wewe ambao unayemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, bila kukawia nitaomba tupate kwenda kusoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ni ule wa 7. Neno la Mungu linatuambia hivi: basi heshima hii ni kwenu nyinyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe waliolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno la Mungu linatuambia basi heshima hii ni kwenu nyinyi mnaoamini. So heshima ambayo tuko nayo sisi ni kwetu ambao sisi ambao tunaomwamini Yesu. Heshima ulio nayo wewe ni ile kumwamini Yesu Kristo, ndio heshima ulio nayo. Ndio maana unakuta kwa mfano mtu kama labda hajaokoka, unakuta anakuwa mtu ambaye anadharaulika sana, unakuta ni mtu ambaye anachukuliwa kawaida sana, unakuta ni mtu ambaye anachukuliwa yani kwa kawaida sana, unakuta hata kusemwa, unakuta hata wanakuwa wanamuongelea vitu vya mbaya. Lakini mtu anapompokea Yesu Kristo, hata kama alikuwa anasemwa, hata kama alikuwa mtu mwingine kabisa, anapompokea Kristo unakuta anakuwa na heshima fulani hivi, unakuta anakuwa anachukuliwa kwa uzito fulani, kwa sababu amemwamini Kristo, kwa sababu ana Yesu ndani yake. So heshima ulio nayo ni ile ya kumwamini Yesu Kristo. Kule kumwamini kwako Yesu Kristo ni yani umepata heshima kubwa sana, umeheshimiwa, watu wanaanza kukuheshimia kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Ndio maana kila mtu ambaye aliye na Yesu Kristo ni mtu ambaye hapaswi kwanza kuwa wa kawaida. Yaani mtu ambaye aliye na Yesu Kristo, ambaye anamwamini Kristo, ni mtu ambaye hakuwagi wa kawaida. Lakini sisi wa leo tunakuwa wa kawaida sana, tunachukuliwa wa kawaida ni kwa sababu ya matendo yetu. Hatuenendi vizuri, tunafanya vitu ambavyo havimpendezi Kristo. Unakuta hatuna heshima iliyo kuu. Watu wa kale walikuwa wanachukuliwa kwa heshima kubwa. Wa mitume walikuwa wanachukuliwa, walikuwa wanaheshimiwa kabisa. Wao ndio walikuwa wanamiliki tuseme mainchi, wao ndio walikuwa wanamiliki, walikuwa na sauti mbele ya wafalme, walikuwa wanaheshimiwa popote ambapo wanapokwenda. Lakini sisi wa leo tumekuwa watu ambao hatuna ile heshima. Tunamwamini Kristo kweli, tunamwamini, kumwamini sio shida, lakini hatuna ile heshima ambayo yani tunaistahili kuwa nayo. Tunachukuliwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta tunachukuliwa kawaida, yani hatupewe heshima. Na wakati watu wa zamani walikuwa wanapewa heshima kabisa, walikuwa wanachukuliwa kwa uzito. Yani ukisikia unasikia mtu anaitwa nabii, unakuta maana yake nabii maana yake ni muonaji. Unakuta mtu ambaye alikuwa anaitwa muonaji katika Agano la Kale au walikuwa wanatumika katika Agano la Kale, watu ambao walikuwa wanaitwa waonaji au manabii walikuwa wanachukuliwa sana kwa heshima. Unakuta wakisema kitu, kile kitu kinawekewa nguvu, yani kile kitu kinashikika, yani walikuwa wanaheshimiwa sana. Lakini sisi tunajaza watu ambao wanaitwa manabii wakuu, wanabii nini, maprofeti wa nini, lakini hawana heshima, yani hawapewe heshima ambayo wanaistahili kwa sababu yani ya matabia zao mbaya. Yani vitu ambavyo wanavyovifanya havistahili, vitu ambavyo wanavyovifanya unakuta havina vya mzuri, unakuta ndio maana hawana heshima ile ya kimungu. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba eti heshima hii ni kwenu nyinyi mnaoamini. Heshima tulio nayo ni kubwa sana, kule kumwamini Yesu Kristo, kule kumwamini kule ni yani tumepewa heshima kubwa sana, yani ni heshima ambayo haina ya kawaida. Lakini sisi wa leo hatuna ile heshima, yani ni heshima tu ambayo inaandikwa kwenye Biblia, lakini tukijiangalia sisi na maisha yetu hakuna heshima yote ile, hakuna heshima yote ile kwa mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu hapo zamani walikuwa wanachukuliwa sana kwa heshima. Unakuta mtumishi nabii akisema kitu fulani au kuhani akisema kitu fulani kwa mtu ambaye anaitwa mfalme au kwa watu, unakuta kilikuwa kinachukuliwa sana kwa uzito. Lakini sisi wa leo hivyo vyote havimo, yani havitokei, yani hivyo vyote yani havina eko, yani hatuheshimiwi kama vile watu wa kale au mitume ambao waliokuwa hapo zamani, hatuheshimiwi kama hivyo. Na neno la Mungu linatuambia kwamba eti heshima hii ni kwenu nyinyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe waliokataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima sisi ambao tunaokoka au sisi ambao tunaye mcha Mungu, wacha Mungu, tuna heshima kubwa mbele za Mungu. Yani sisi ni watu ambao tulipashwa kuheshimiwa vya kutosha, yani tulipashwa tena kuogopeka, lakini hatuogopeki. Sisi wa hizi siku hatuogopeki, hatuna heshima yoyote ile, tunachukuliwa kawaida. Yani kuna mara hata tunalinganishwa na watu ambao hawajaokoka kwa sababu hatuna heshima yote ile, yani hatuthamaniwi na kwa kitu chochote kile. Yani umuhimu wetu, sijui kama niseme umuhimu wetu hauonekani, sijui kama niseme hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu ambao waliokoka, watu ambao wanamwamini Yesu Kristo ni watu ambao wanastahili kupewa heshima yao, ni watu ambao wanastahili kuheshimiwa kabisa kabisa, kwa sababu wanaye Yesu Kristo, wanaye mtu ambaye anazidi watu wote duniani, wanaye mtu ambaye anayo mamlaka ya kuzimu na mbinguni, anayo mamlaka. So tunapaswa tuwe na heshima, tunapaswa yani kuchukuliwa kwa uzito fulani hivi, lakini hatuchukuliwi kwa uzito wote ule kwa sababu dhambi zetu, vitu ambavyo tunavyovifanya. Watu wengi wamepoteza heshima zao kwa sababu ya vitu ambavyo wanavyovifanya. Utakuta wanafanya vitu vya ajabu, unakuta wanatoka kuzini, unakuta watu ambao wanastahili heshima, watu ambao wanajiita kwamba wanaokoka, ndio watu wanacheza kwenye masherehe, ndio watu wanajipaka mkorogo, ndio watu wanakunywa pombe, ndio watu wanakuwa watu wasengenyaji, wanakuwa watu wengine kabisa, watu ambao yani hawafai katika tendo lolote njema. Unakuta ndio watu wa kufanya hivyo. Unakuta yani heshima yao haipo kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo wanavyovifanya. So heshima ya chanzo kubwa ya watu kupoteza heshima zao ni vitu ambavyo wanavyovifanya, yani ni matendo yao. Ni matendo yao wanayoyafanya ndio yanayopotezea heshima. Watu wengi wamepoteza heshima zao ni kwa sababu ya matendo mabaya wanayoyafanya, ya dharau, kiburi, kujiona kwamba wao ni bora kuliko wengine. Ni watu ambao wanapenda kujiinua, watu ambao wanapenda kuchukua utukufu wa Mungu pali ya kumpa Mungu utukufu, wao wanakuwa wanachukua utukufu wa Mungu. So watu wengi wamepoteza heshima zao kwa sababu ya hivyo. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba eti ajiinuaye atashushwa na ajishushaye atainuliwa. So watu wengi unakuta wanakuwa wanajiinua katika huduma, unakuta Mungu anawashusha, anawaondolea ndo nini ile heshima, anawaondolea heshima, anawaondolea heshima, anawaacha kuwa bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu ambao waliokoka hapo zamani walikuwa watu ambao walikuwa wanapewa heshima sana. So na sisi ambao tunaomwamini Yesu Kristo tunayo heshima kubwa, lakini heshima yetu haionekani, au wewe hauna heshima au upewe heshima ni kwa sababu ya vitu ambavyo unavyovifanya. Naomba tena tusome katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza mstari wa 12 hadi 20. Inasema kwamba eti basi Samueli akayaleta makabila yote ya Israeli. Au samani, nimesoma mahali ambapo hapapo. Ni Samueli 12, Samueli wa kwanza 12 mstari wa 20 panasema kwamba Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mumetenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumainini, kaeni, amini, mtumainie Bwana kwa mioyo yenu yote. Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana ambao unanisikia hapa, labda umepoteza heshima yako kwa vyovyote vile, labda ulikuwa mtu ambaye unatukanana, labda ni mtu ambaye ulikuwa unacheza kwenye masherehe ambapo yani ulimkubali Yesu Kristo, lakini bado ulikuwa yani unafanya vitu ambavyo ni vya giza, vitu ambavyo havionyeshi kwamba una nuru. Yawezekana ulikuwa bado unaiba, yawezekana bado ulikuwa bado nasengenyana, yawezekana labda ulikuwa mtu ambaye ulikuwa na dharau, kiburi, yawezekana vyovyote vilikuwa bado viko ndani yako. Lakini leo ujumbe umekuja kwako. Samuel aliwaambia hapa wana wa Israeli kwamba kweli mmetenda uovu, lakini msimwache Bwana. Lakini sasa msioni kwamba mmetenda uovu ndio eti muache Bwana, eti ndio mnaona kwamba eti tena hapana, Bwana hawezi kutusamea. Hapana. Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu ambaye anasamea mara mingi. So kama yawezekana labda ni mtu ambao ushagawahi yani ulipotezaga heshima yako kwa vitu ambavyo ulivifanyaga, labda ulipotezaga heshima yako kwa uzinifu, labda ulipotezaga heshima yako kwa kuongeleana vibaya. Ungali na muda ndugu yangu, tengeneza.
Maisha yako, usimwachi Bwana kwa sababu eti watanisema sema eti nishapoteza heshima yangu. Hapana, una muda mwingine au yani una nani nyingine, una nafasi nyingine ya pili ya kutengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako, mkaribie Mungu naye atakukaribia. Mkaribie naye atakukaribia. Mkaribie madam anapatikana. Acha njia zako. Ikiwa labda ulikuwa bado unaendelea kusengenya, achana kusengenya, mrudilie Mungu naye atakurehemu. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba na mtu mbaya aache njia zake na mrudie Bwana naye atamrehemu. So mrudie Mungu. Inawezekana umesha kubali kwamba umekosea, kweli umekosea, yani ukubali umekosea, lakini una nafasi ya pili ya kutengeneza maisha yako. Tunaweza kuomba utengeneze maisha yako kama Samueli ambayo unasema hapa, amini hapa kwenye Samueli hapa ambapo alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba msiogope, kweli mmetenda uovu machoni pa Bwana, lakini una nafasi ya pili. Usijihukumu sana, hapana. Kweli unapaswa kujihukumu, labda umekosea kweli. Pili kutengeneza maisha yako. Tunaweza kuomba utengeneze maisha yako kama Samueli ambayo unasema hapa, amini hapa kwenye Samueli hapa ambapo alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba msiogope, kweli mmetenda uovu machoni pa Bwana, lakini una nafasi ya pili. Usijihukumu sana, hapana. Kweli unapaswa kujihukumu, labda umekosea kweli, lakini una nafasi ya pili ya kutengeneza maisha yako na kurejesha heshima yako upya. Ikiwa labda unataka kutengeneza, tengeneza, tafuta mtu fulani mtengeneze, utengeneze maisha yako vizuri ili umrudie Mungu na Mungu naye atakurehemu. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu akubariki wewe ambaye uliyekwenda kunisikia kwa siku ya leo. Amen.